Kuhakikisha ya kwamba mkulima wa Tanzania anapata huduma kwa ukaribu zaidi katika suala zima la kuhakikisha kwamba mazao yake yanapandwa kwa wakati, lakini pia yanapata huduma hadi kufikia hatua ya kuvunwa. Wizara ya Kilimo imekuja na mpango maalum ambao ni mpango kabambe na mpango endelevu ambao unaitwa Mobile Watafiti. Huu mpango huu maana yake ni nini? Huu mpango ni kwa maana kwamba sasa mkulima atakuwa anapata huduma yake kupitia taasisi zetu tulizonazo za utafiti nchini na hasa taasisi yetu ya TARI. Na mpango huu ni mpango endelevu ambao umelenga zaidi mazao mbalimbali hapa nchini, lakini pia utakuwa ukifanyika hasa kwa kuzingatia kalenda yetu ya mazao hapa nchini. Katika hatua za mwanzo tumeanza kujikita katika zao letu la korosho. Tunachokilenga ni nini? Tunachokilenga ni kwamba watafiti sasa watakuwa watatoka katika vituo vyao vya kazi na kwenda moja kwa moja kwa wakulima ili kuwapatia huduma ile inayostahili. Na katika hili kuanzia mwezi Septemba mwanzoni, kituo cha utafiti cha Naliendele kilichopo Mtwara, ambacho hiki ni mahususi kwa ajili ya zao la korosho, kimetoa wataalamu 12 ili waweze kwenda maeneo mbalimbali nchini. Wataalamu hao 12 tumewagawa katika makundi matatu ambao wao tuliwagawa ili waweze kwenda kwenye mikoa mbalimbali. Na katika hilo kundi moja la wataalamu wanakuwa hapo wataalamu wanne. Mtaalamu mmoja anakuwa yeye ni mtaalamu katika swala zima la ugunduzi na namna ya matumizi bora ya mbegu. Lakini mtaalamu wa pili katika hilo kundi anakuwa yeye ni mahususi kwa ajili ya mapambano dhidi ya visumbufu na matumizi ya viuatilifu katika zao la korosho. Lakini mtaalamu wa tatu yeye ni mtaalamu katika swala zima la agronomia ya mazao, kwa maana namna gani zao linaweza likaanza kupandwa, matumizi ya pembejeo mpaka hapo mwananchi anapokuwa amevuna. Lakini pia tunakuwa pia na mtaalamu ambaye kazi yake ni mambo ya uwawilishaji kwa maana ya teknolojia, namna gani tunavyoita kwamba ni technology transfer katika swala zima la matumizi ya teknolojia katika zao la korosho. Na katika makundi tumeagawaje? Katika kundi la kwanza wao watatembelea mikoa ya Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Lakini kundi la pili wao watakwenda Morogoro, Dodoma pamoja na Singida. Na kundi la tatu watatembelea mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Na kwa sababu huu mpango tayari umeanza mwanzoni mwa mwezi Septemba, hadi sasa tunapokuwa tunaongea watafiti hao wameshafika katika mikoa na wengine wanaendelea kwa kadiri ya ukubwa wa eneo lao. Kinachofanyika ni nini sasa? Kinachofanyika, hao watafiti wanapokuwa wamefika katika maeneo husika ambako kunalimwa na korosho, kwa sababu lengo tumelenga kwa kuanzia ile mikoa ambayo kwa sasa inalimwa korosho hapa nchini. Wakifika katika mikoa au wilaya hizo, cha kwanza kinachofanyika ni kuonana na wataalamu kwa maana ya maafisa ugani waliopo katika halmashauri husika. Katika siku ya kwanza wanakaa nao darasani kwa maana ya kuwafundisha, ili kusudi kwa kila mmoja kwa nafasi yake, kwa maana wapo ni viongozi, wanakuwa ni watafiti tofauti, kila mmoja katika eneo lake anakuwa anatoa elimu kwa maafisa ugani, ili hao maafisa ugani, kwa sababu na wao wanahusika moja kwa moja katika swala zima la usimamizi katika zao la korosho. Kwa hiyo watakuwa wanawafundisha mbinu mbalimbali kufuatana na hali na tabia za nchi za eneo husika. Na siku ya pili tumewaambia kwa maana kwamba siku ya pili itakuwa ni siku ya majaribio. Kwa maana sasa siku ya pili wanakwenda mashambani ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuwafundisha hao watu wakiwa shambani. Na lengo la ziara hii ni nini sasa? Tunachotaka zaidi ni kuangalia ambavyo wao wanapokuwa wanaenda maeneo hayo wawe na vifaa vyao moja kwa moja. Tunapomwongelea mtu anayehusiana na visumbufu, tumemwambia lazima awe na viuatilifu pamoja na mabomba kwa ajili ya kupuliza dawa na vitu kama hivyo. Sasa tumeliona hilo kwamba wanapofika kule mashambani ni lazima sasa waangalie vile visumbufu vinavyokuwa vinapatikana kule mashambani, watumie aina ya dawa na hadi itakapokuwa siku ya siku, ili tuweze kuona ni dawa gani inafaa kwa kisumbufu husika katika eneo husika. Na hili jambo limekuja kutokana na nini? Limekuja baada ya watafiti hao kufanya utafiti wao na kugundua kwamba zao moja linaweza kuwa linalimwa katika mikoa mbalimbali nchini, lakini zao hilo moja likawa na visumbufu vya aina tofauti.
Kiasi kwamba unapokuwa umetumia dawa moja katika eneo lingine, hiyo dawa inaweza isiwe na maana zaidi katika eneo lingine pia. Na hili tumeliona kwa mfano katika hili zao la korosho, kwa maana kwamba katika mikoa ya Lindi na Mtwara kipo kisumbufu ambacho mara nyingi kimekuwa kikishambulia mabibo. Kwa mikoa ya Lindi na Mtwara hicho kisumbufu chenyewe kinafyonza hiyo bibo. Lakini utafiti wao waliofanya katika maeneo ya Manyoni pamoja na Itigi imeonekana kabisa kwamba hicho kisumbufu chenyewe sasa kina tabia tofauti katika mikoa hiyo. Chenyewe sasa hakifyonzi bali chenyewe kinakula moja kwa moja hilo bibo. Sasa tukaona kwamba upo umuhimu sasa watafiti waweze kutembea na kuangalia namna gani, kwa sababu visumbufu vimeonekana kwamba vinatofautiana tabia kufuatana na maeneo yalivyo. Kwa hiyo ndio maana imetusukuma sisi Wizara ya Kilimo tukaamua kuja na huu mpango mahususi wa kuhakikisha ya kwamba sasa tunao mpango mahususi huu wa mobile watafiti, ili watafiti wasikae katika eneo lao za kazi. Hapana, watakuwa wakifanya hii mambo inakuwa na jambo endelevu. Tumeanza kwa zao la korosho na lengo letu ni kwamba kwa sababu tutakuwa tunaenda sambamba na kalenda ya mazao hapa nchini, tutaendelea sasa kwa mazao mengine ya kimkakati, lakini zaidi kwa sababu tumeanza na korosho, baadaye tutaangalia zao linalofuata inaweza kuwa ni kahawa, pamba, chai, tumbaku, na zaidi pia tunaweza zaidi tukaenda kwa mkonge pamoja na chikichi. Na kwa sababu tumesema kwamba huu mpango ni endelevu, tutatizama pia pale itakapotokea kwa mazao pia ya chakula ya moja kwa moja, kama na yenyewe atakuwa anakumbwa na changamoto, huu utaratibu utakuwa ni wa kudumu, ambapo sasa tutakuwa na hii mobile watafiti, na watafiti watakuwa sasa ni kutwa mzima, kwa maana ya kutembea nchi nzima, ili mkulima aweze kuhudumiwa na kupata sasa huduma zilizokuwa za kitafiti zaidi. Na lengo ni nini? Lengo ni kumkomboa mkulima ili siku ya siku anapokuwa amevuna mazao yake aweze kupata tija zaidi, na hilo ndio lengo hasa la Wizara ya Kilimo. Wito wetu kutoa wito kwa wakulima kwamba popote mlipo, kwa maana hawa watafiti watakuwa wanazunguka kwenye maeneo yenu, wakulima waweze kutoa ushirikiano unaostahili kwa hawa watafiti ili waweze kutimiza malengo yao ambayo wamekuwa wamewekewa. Na hili litoe wito kwamba hivi vitakuwa vinafanywa chini ya taasisi yetu, kwa maana ya taasisi ya utafiti ya TARI, ambapo jumla nchini tuna jumla ya vituo 35, kwa maana ya vituo 17 vikubwa na vituo 18. Kwa hiyo jinsi tulivyojipanga, Wizara ya Kilimo ina imani kabisa kwa kuwatumia watafiti wetu wa TARI waliopo nchini, siku ya siku tutakuwa tumemkomboa mkulima.